Uhai wako ni kwa sababu rehema za Bwana ni nyingi juu ya maisha yako. Ondoka hapa ukijua ya kwamba usalama wako, uhai wako, mafanikio yako ni matokeo ya rehema za Bwana katika maisha yako. Tunajisahaugi tu, tunaanza kujipiga kifua. Ukiulizwa ulipataje ile kazi, utaanza kusema namna unavyojua Kiingereza. Halo, mbona wapo wanaojua Kiingereza zaidi yako na hawakupata? Oh, unajua vyeti vyangu mimi nina GPA kubwa. Mbona wapo wenye GPA kali zaidi yako na hawakupata? Yote unayopata pasipo kustahili ni rehema za Bwana juu yako. Adhabu ulipoiba ile siku pale ofisini, haki yako ilikuwa kufukuzwa kazi, lakini rehema ya Bwana ikakufichia ili uifikie toba. Lakini haki ingeenda kwa haki, ungefukuzwa kazi. We are where we are today because our God is merciful. Na mwandishi anasema, great is thy faithfulness, O Lord my Father. There is no shadow of turning within. Thou changest not, thy compassions fail not. For thou art been and forever will be. Anamalizia kwa kusema, great is thy faithfulness. Wingi wa rehema na baraka zako kila siku naziona maishani mwangu. Ni kwa mkono wako Bwana, ndio maana hatujaangamia. Rehema zako ni mpya kila asubuhi.